Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine ambapo tunapata fursa ya kukutana hapa katika kipindi cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kuangazia yale mambo makuu ambayo Bwana amekuwa akitutendea katika maisha yetu ya kila siku. Na mimi ni Spora Mseli, ninakualika ujumuike nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha siku hii ya leo. Na leo ninamshukuru Mungu, ninaye mgeni katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, ninaye mchungaji Elias Ijiko ambaye pamoja atatusimulia yale mambo makuu ambayo Bwana amemtendea. Mchungaji, karibu sana katika kipindi cha Mkono wa Bwana.
Nashukuru, asante sana.
Naamini Bwana anaendelea kukuimarisha na kukupigania katika utumishi.
Kabisa.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi kwa siku hii ya leo, hivyo basi nikualike tupate fursa ya kuanza kipindi hiki kwa kumshukuru Mungu. Tuombe. Baba yetu uliye mwema, asante sana kwa ajili ya nafasi ya wakati huu. Tunakushukuru kwa kuwa tunaendelea kuona mkono wako ukifanya kazi katika maisha yetu, katika shughuli zetu za kila siku, katika afya zetu, tunaendelea kuona mkono wako unavyotupigania. Wakati huu tuko na mtumishi wako Mchungaji Elias Ijiko. Yuko tayari kutuelezea na kutusimulia vile ambavyo umekuwa ukimpigania katika changamoto mbalimbali. Tunaamini mwisho wa kipindi hiki yupo mtu atatiwa moyo kwa sababu ataona matendo yako makuu yanapofanya kazi. Ndivyo tunavyoomba sasa katika Kristo Yesu. Amen.
Amina.
Karibu Pastor.
Asante sana na shukuru sana ndugu mtangazaji na wale wote ambao mmepata nafasi ya kunisikiliza. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi kama hii. Katika umri wangu huu naweza kuwa na visa vingi vya kusema, lakini basi kwa sasa ninacho kisa kimoja kinachoonyesha mkono wa Bwana uliofanya kazi. Ilikuwa mwaka wa jana, tarehe 24 mwezi wa 4, kama sikosei, nadhani ilikuwa Jumanne, tulisafiri kwenda kule Arusha kwa kazi, kwa safari ya kikazi, nikiwa na Pastor Nzumbi ambaye ni katibu wa conference, nikiwa na mzee Tuarira treasurer wa conference, na tulikwenda pale kanisa la Burka kukutana na viongozi wa field yetu mpya iliyokuwa kwenye mchakato wa kukamilisha kuiunda. Kuna mambo ambayo ilikuwa tuketi chini tufanye pamoja nao. Kwa hiyo ile shughuli ilituweka tangu asubuhi mpaka jioni sana. Masaa ya jioni tuliunganika pia na Pastor Kimbute ambaye alitoka safari ya kikazi huko Kenya. Tulipokutana pale basi tukaungana ili turudi pamoja.
Kwa hiyo mlikaa hapo kwa muda gani?
Kuanzia asubuhi labda ya saa 4 hivi mpaka jioni around saa 1, bana kagiza kalikuwa kameanza.
Ambayo ilikuwa ni kikao tu cha siku moja.
Yaani kikao cha siku moja tulikuwa na vitu vya kukabidhiana kupitia hiki na kile na kile. Basi wakati tunamaliza pale tukiwa na gari ya ofisi yetu ya North Tanzania Conference Cruiser, tulitoka tukaingia kwenye gari tayari kwa kurudi Same.
Na pengine mwendo wa kutoka Arusha mpaka hapo Same ilikuwa ni muda wa masaa yanayokadiriwa mangapi?
Kwa sababu ya foleni njiani na taratibu za spidi, mara nyingi inaweza ikala masaa 4.
Masaa 4.
Yaani kwa shida sana 3.5, lakini zaidi sana 4.
Naam.
Hasa tulipokuwa tunatoka pale kwenye saa 1, tulijua ikifika saa 4 au saa 4:30 hivi tutakuwa tumefika Same. Tukaanza safari. Lakini kabla ya kuanza, mchungaji Ruben, Emmanuel Ruben nafikiri anaitwa, Mchungaji Ruben wa pale Burka, tukamsihi kwamba hebu tupatie ombi tunaondoka.
Naam.
Kwa hiyo nataka tu nikukazia kwamba hili ombi lilikuwa na maana gani, lina manufaa gani hasa.
Naam.
Katupatia ombi na tukaanza safari. Tumekwenda vizuri njiani, tukaona dalili za mvua mvua kidogo, tukasafiri. Tulipofika maeneo ya Mabungo, tumeshapita Moshi, tunakaribia njia panda ili tugeuze pale Himo kuja hivi.
Na hapo kagiza kameshaendelea sasa.
Hapo ni usiku, hapo ni usiku, maana kutoka kule mpaka hapo Moshi mpaka kufika hapo ilikuwa saa 3 na kitu kama kama kuelekea saa 4 au 3:30 hivi.
Naam.
Basi tukiwa pale tuliona lori linakuja, lakini lori lile lina overtake magari na yako mengi, yani sio ku overtake mara moja. Magari yako mengi na linajaribu ku overtake yote, lakini linapojaribu kufanya vile linatujia kwenye site yetu.
Ambao nyie mlikuwa sasa mko kwenye site ya
Tuko kwenye site yetu vizuri. Hili lori badala ya kuja hivi limekwepa, lina overtake magari hivi linatujia. Yaani tulipokuwa tukitazama na linakuja kwa spidi na nguvu, tulisikia mshindo. Ilikuwa ile lori limetugonga. Imegonga gari ya kwetu na dereva wetu walipojaribu kwepa kwepa hivi ili lisitugonge uso kwa uso, lakini bado liligonga hapa mbele, na kwa kweli liligonga usawa wa pale nilipokaa, kwa sababu nilikaa kiti cha mbele hapa kando ya dereva. Kwa hiyo hapa nilipo ndipo palipogongwa.
Lori likaja kwa hiyo ikawa ni uso kwa uso sasa.
Sasa uso kwa uso likagonga pale, lakini basi lilipogonga baadaye likatupita hivi. Niseme tu kwamba litupita, baadaye tuligundua kwamba pale mbele kidogo tu lilikwenda likaanguka.
Liliwagonga alafu lenyewe likaenda likaanguka.
Likaenda likaanguka. Sisi tuko kwenye cruiser. Cruiser iligongwa, haikuanguka.
Ikabaki imesimama.
Ikabaki imesimama, ingawa tairi imeumia, ngao imevunjika na sehemu zingine zimeumia, vioo, kioo hiki cha kando yangu kimevunjika vunjika, mlango haufunguki, lakini dashboard haikuumizwa kunijia. Ila kwa dakika kidogo nilijisikia kama yani baada ya kugongwa nilisikia kama nimekumbatiwa hivi, yani kama unavyoshika mtoto hivi. Sasa niliposikia nimeshikwa hivi tena kwa nguvu, nilikuwa najaribu kupumua, naona pumzi haipatikani, inakuja kwa shida. Najaribu kugeuka, naona siwezi kugeuka. Najaribu kuongea, siwezi kuongea, ila niliongea wakanisikia nikisema nimeumia. Yaani sauti kiasi kama hicho, siwezi kutoa sauti ya kusema nimeumia.
Kidogo.
Sasa walio nyuma yangu nao walikuwa wengine wameumia kidogo hivi, wamesikia maumivu, lakini mmoja akaniuliza umeumia wapi? Sikuwa naweza kuhisi kwamba nimeumia wapi, lakini nilikuwa nafikiri hicho kinachofanya nashindwa kupumua, kinachofanya siwezi kuongea, siwezi kugeuka, bila shaka nimeumia sana.
Ni nini? Sana.
Sijaelewa tu nimeumia vipi. Sasa baada ya muda kidogo nilisikia kama kile kitu kilichonishika hivi kimeachia. Sikia tu kama kimeachia. Sasa nikigeuka, mbona naweza kugeuka?
Naweza kugeuka na
Nikiongea, mbona sasa naweza kuongea?
sauti inatoka.
Sasa kajarisha miguu, hivi miguu ina shida, mbona miguu iko vizuri?
Wakati huo Pasta, nikikurudisha nyuma kidogo, ulikuwa hujatolewa ndani ya hiyo, ni ndani ya gari.
Yes. Niko ndani ya gari bado. Niko ndani ya gari. Baadaye kidogo, sasa hapo naona, sasa naongea. Miguu iko vizuri, mikono iko vizuri. Nilisikia maumivu kidogo hapa shingoni na hapa mgongoni. Na hapa begani, bega hili, sikia maumivu hapa. Basi baada ya hapo ndipo akaja mtu mmoja na gari yake akapaki hapa pembeni yangu, akasema, jamani mko salama? Akasema tuko salama tu.
Wakati huo watu wengine wote hakuna aliyekuwa amefanikiwa kutoka ndani ya gari, mko kama mmepigwa na mshangao.
Tuko tumepigwa na mshangao, lakini baadaye wenzangu wakaweza kutokea aidha mlango wa dereva, lakini wakatoka. Sasa mimi mlango wangu ulibamizwa, kwa hiyo haufunguki, umebaki pale.
Umebaki pale.
Lakini walipotoka nje wakasaidia ule mlango ukafunguka. Unajua, nilipotoka nje nikajaribu kurukaruka hivi kama ninafanya zoezi, kaambia naona niko vizuri. Sasa tulikaa nje pale,
Ile hali ya kusikia kwamba umekazwa tena ikatoweka.
imeacha, imetoweka.
Tukasimama nje na kuna gema hivi, tukaona tusikae ndani ya gari maana gari iko katikati ya barabara, magari mengine yanaipita hivi, mengine yanaipita hivi, tukaona sio salama.
Ya barabara.
Tukatoka tukasimama juu ya gema. Ikaja mvua kubwa. Tulinyeshewa na mvua pale, tukaloana sana huku tukifanya mawasiliano mpaka
Wakati huo bado hamjapata msaada wa watu wengine.
hatujapata msaada.
Gari iko pale pale katikati ya barabara.
Gari iko pale pale.
Na wakati huo lile lori limeanguka kule, limeanguka kabisa, kama kuanguka kabisa, limelala chini.
Limelala chini, limelala ubavu, limekwenda mita chache tu, sijui kama zinaweza kufika mita 20, hazifiki. Likapo limepiga chini, limelala pale.
Yule dereva wa kule na yeye alitoka akaja hata kuona huku nini, au na yeye alikuwa sasa yuko katika mazingira ya kutokuwa sawa?
Wale watu inaonekana hawakuumia, lakini hawakujali sana nini kimetupata. Maana ni mwenzetu mmoja ndiye aliyekwenda kuuliza, jamani mko salama? Sasa tuko salama. Tusikia tu wanawasiliana, gari yetu imeumia, imeanguka hapa. Mje mtusaidie hivi, lakini hatukuona aliyeumia na wala hawakujali habari ya kwetu. Basi
Na nyinyi mkawa mmebaki pale mnasubiri msaada.
tunasubiri msaada, na ndipo mvua ikanyesha kubwa. Watu fulani walikuja kuangalia, lakini huenda pia ile mvua iliwazuia wasije wengi, maana si wote wanaokuja wazuri kwenye hali za namna hiyo.
Kwenye hali kama hiyo, na
Kuna wengine tuliona kama wamekuja na mapanga hivi, hatujui walikusudiani, lakini basi bahati nzuri ile mvua nayo ikawa imecontrol wasije wengi.
ikawa na ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na watu au bado lilikuwa tayari limeshatoka eneo ambalo limekuwa nje ya watu?
Si katikati ya kijiji sana, lakini si porini sana. Ni mahali tumepita tu nyumba za watu kidogo, kuna vimiti miti kidogo hivi vya miiba miiba, lakini huwezi kusema tena ni porini, ni hapo hapo karibu na kijiji.
Angalau.
Yeah.
Mchungaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea na kuona sasa mliondokaje pale na hata kwa nini leo uko hapa kusimulia jambo hili. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Tafadhali usiondoke, endelea kutazama Hope Channel Tanzania. Naam, tumerejea mtazamaji na tunaendelea na kubarikiwa na ushuhuda kutoka kwa Mchungaji Elias Ijiko. Kama ndio kwanza mtazamaji umejiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Mchungaji, tuliishia pale mmetoka nje na mvua imeanza, na pengine mvua ile ilikuwa neema kwenu kufanya watu wengi wasije, sababu kwanza pale kumeshakuwa usiku na maeneo ambayo sasa pia sio kwamba ni karibu na maeneo ya watu, kwa kujua nani ni mwema nani sio mwema pia haikuwa rahisi pia.
Sawa.
Ni nini kilijiri baada ya pale?
Ya baada ya muda tuliendelea kufanya mawasiliano. Baadaye mchungaji wetu aliye pale Moshi, Mchungaji Alan, tuliwasiliana naye, akatafuta na mzee wa kanisa pale na ndugu wengine wakaja kutukuta pale. Walipokuja basi walitusaidia kutafuta polisi waje pale. Kabla hawajaja tulijaribu kutuma watu kwamba mnapopita hivyo waambieni polisi tumepata shida hapa. Lakini tulisubiri muda mrefu hawaji.
Hawakuja.
Sasa walipokuja wale ndio wakaenda kuripoti pale. Baadaye polisi walikuja na walipo wale waumini wetu na mchungaji wakatupa msaada wa gari ya kutuleta Same. Kwa hiyo tulilala nyumbani na baadaye walifanya utaratibu, ile gari ikatolewa pale na breakdown ikapelekwa polisi, Basi baadaye kesho yake ndio tulifuatilia, wenzetu wengine walifuatilia masuala ya gari.
Pengine kabla hatujasonga zaidi Pasta, mlipata ujasiri gani wa kuamua kwenda nyumbani? Mmepata ajali tena sio ndogo, ni kubwa, lakini baadaye ya kuanza kufikiria kwenda hospitali, nyie mkapata tu nguvu ya kuona kwamba twende nyumbani moja kwa moja.
Ya kila mmoja alijisikia kwamba hana maumivu makali mno ya kusema tukimbilie hospitali. Tuliamua kuja nyumbani kujisikia. Kwa ujumla, na mimi nilivyokuja nyumbani nikaingia ndani nikalala, nilisikia maumivu. Sikia maumivu na niliamua usiku wa kukacha, maana tumefika kwenye saa 7 katika hizo harakati, tukifika nyumbani kwenye saa 7 usiku. Kesho yake nilishinda nyumbani, nilikuwa najipima kwamba hivi nikoje. Wakati mwingine niliweza kubeba kandoo kama maji kutoka nje niingize ndani nione hivi naweza.
Niko sawa.
Niko sawa au sipo sawa. Hiyo siku ilipopita, kwa kuwa bado nilikuwa nasikia maumivu hapa shingoni, hapa begani na hapa mgongoni, basi nilienda kwenye hospitali inayoitwa Faraja iliyoko pale Himo.
Kwenye bega.
Nikafanya vipimo na wakasema mgongo uko salama, na wakacheki tu upande huu kwamba bado nilikuwa naweza kuzungusha mkono hivi kupeleka hivi, wakasema hakuna shida, ila kwenye mgongo walipiga x-ray wakasema hamna shida, wakanipa dawa tu za kuendelea kupoza maumivu. Basi na wengine pia, wengine wasema nasikia kichwa, wakaenda nao wakapimwa hivyo, tukapewa dawa tu hivyo, tukatoka tukawa salama.
Mkaendelea vizuri.
Yeah. Hiyo ajali ndivyo ilivyokuwa, na kwa kweli tunashukuru kwamba kabla hatujaondoka tulijisalimisha kwa Bwana.
Amina.
Na huenda ni vema kwa kweli tunapokuwa katika safari au katika shughuli zetu tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Na kwa kweli tukisema kuna mkono wa Bwana unauona pale ambapo umeuhitaji.
Naam.
Ya, tunashukuru sana katika hilo.
Pasta, nikushukuru sana kwa ushuhuda huu ambao kiukweli unatupeleka. Unajua umezungumza, umetupeleka eneo la tukio kuona vile ambavyo ajali imetokea, alafu ndio mmekutwa hapo, na ukiwaza kwamba lile semitrela limeanguka pale, chochote kingeweza pia kutokea kwenu nyie ambao mlikuwa kwenye gari hii.
Kabisa.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa aliwapigania, na ndio maana hata sasa tunasimama kwa ujasiri kusema kwamba tumeuona mkono wa Bwana ambavyo umewatendea.
Amina.
Zipo nyakati ambazo pamoja na ile iliyopita, lakini naamini ziko nyingine nyingi ambazo kama binadamu tunapitishwa kwenye misukosuko, kwenye changamoto. Wewe Pasta, unapokuwa katika nyakati kama hizo, pamoja na hilo ambalo tumelizungumzia leo, tumaini lako linakuwa katika upande upi? Lakini pia yapi mafungu katika kitabu kitakatifu ambayo yamekuwa ni sehemu ya kukutia moyo na kukufanya uendelee kuona mkono wa Bwana?
Ya huenda niseme tu maandiko yana ahadi nyingi za Mungu. Na unaweza ukagusa hapa ukagusa pale, lakini liko fungu katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la 20 anasema tumpe Mungu utukufu, yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyawazayo au tuyaombayo. Yaani Mungu anatenda zaidi ya vile tunavyoomba na zaidi ya vile tunavyowaza. Maana hata siku ile tukitoka kule hatukuota kwamba tunapata ajali njiani. Ilikuwa ni zaidi ya tulivyowaza na kuomba, lakini akatuokoa. Nilikuwa siku ile mfikiri basi hapa ndipo sasa nitapelekwa nyumbani nikiwa sina pumzi na watu wakija kuniweka kaburi, lakini Mungu aliokoa.
Amina.
Yeah.
Amina.
Hata fungu lingine pia napenda kulisoma mara kwa mara ni katika Isaya 40, anasema watulizeni watu wangu mioyo, watulizeni watu wangu mioyo, zungumzeni na moyo wa Yerusalemu, waambie vita vyako vimekwisha. Kwa hiyo tukiwa na mawazo chanya kwamba vita ipo lakini Mungu amepigana imekwisha, tunaona anavyotupigania.
Amina.
Yeah.
Yupo mtazamaji pia hivi sasa anapitia changamoto fulani katika maisha yake. Pengine una ujumbe gani wa kumtia moyo?
Ya, ningemtia moyo mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza Kwamba hapa tumesikia kisa kimoja, lakini viko visa vingi vinavyoonyesha kwamba tukijisalimisha kwa Bwana, Bwana anatulinda, anatutunza, anatuokoa. Nimtie moyo mtazamaji na msikilizaji kwamba ni jambo jema katika yote ambayo tunayafanya, katika safari zetu, katika shughuli zetu, tuweze kujisalimisha kwa Mungu na Mungu atatenda.
Amina.
Yeah.
Pastor, mimi ni kushukuru sana na tumefurahi kuwa nawe katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na imani pia mtazamaji umebarikiwa. Mungu anahitaji tuendelee kushuhudia yale ambayo yanatutendea, kwa sababu katika hayo tunaendelea kulitukuza jina lake. Mpaka hapa tunafika mwisho wa kipindi kwa siku ya leo, na tunapomaliza ni kualike Pastor Elias Ijiko tufungie kipindi hiki kwa ombi.
Asante sana. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, unayetamalaki mbinguni na duniani, unayetamalaki juu ya vitu vyako vyote ambavyo ni kazi ya mkono wako. Tunakushukuru tunapokumbushana visa hivi vya mkono wako unavyotenda. Umetenda mengi, hapa tumekumbushana tu kisa kimoja. Tunakuomba kiendelee kututia moyo kwamba wewe ni Mungu unayelinda, unayetunza, unayeokoa, ili tuendelee kutumainia wewe na kujikabidhi katika mikono yako katika maisha yetu yote. Hebu mtazamaji na msikilizaji aliyesikia jinsi ulivyotuokoa na ajali ile, aendelee naye kukutumainia ili sisi na yeye uendelee kutuokoa katika maisha haya, lakini mwisho tuendelee kutumainia kwamba wewe si kusudi lako tu kutuokoa katika maisha haya, umekusudia kutuokoa katika maisha ya milele, ili tuendelee kutumainia na utakapofikia mwisho wa wakati katika dunia hii tuweze kuingia katika ule ukombozi wa milele ambao shetani atakuwa ameshindwa na Yesu utakuwa umeshinda milele. Asante kwa ajili ya kipindi hiki katika jina lake Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Pastor, nikushukuru sana kwa kushiriki katika kipindi cha Mkono wa Bwana.
Asante sana. Asante sana.